Mume wangu. Mume wangu.
Na nini tena nani? Acha bia.
Mchawi, mume wangu.
Eti acha bia. Hmm? Nani?
Mchawi.
Mama we.
Mchawi?
Eh, mchawi. Kwani umuoni mchawi, mume wangu?
Kwa yule serious ni mchawi?
Kwani wewe umuoni yule ni mchawi? Toka nyumbani kwangu.
Toka pepo.
Toka.
Ngoja sasa mami, unajua umesikia? Sio vizuri. Yeye mwenyewe yupo kwenye misingi ya kazi.
Mama we.
Unakuta ndio hivyo amekuja kazini, wewe unaharibu mipango ya watu mama. Usifanye maombi. Achana na maombi. Sasa umesikia? Mimi nikimwangalia huyu kwa jinsi nilivyobarikiwa upako, huyu mama huyu inatakiwa utoke nje, mimi niongee naye.
Basi uwe makini.
Usijali, niko makini mama.
Uwe makini.
Niko makini. Ah, mambo umesikia? Wewe usijali, mimi unafikiri mimi nashughulika na mambo ya maombi mimi ya nini mama nianze kukuchoma eh? Mimi nakupenda bana. Nilivyokuona tu kwanza ulivyoumbika. Mimi nani nishindwe kufaidi vitu vya uzimuni? Ah, mambo.
Niache bwana, unajua mimi mchawi.
Ah, najua wewe mchawi.
Usinishike, mimi mchawi.
Kwanza umesikia nilichokupendea wewe ni kwamba umekuja bila hata kugonga mlango.
Mama we.
Unajijua thamani yako, unajua ni vipi upo vizuri.
Mimi mchawi bwana, niache.
Si umesikia kama mke wangu alikuwa kana kukemea mimi kameniuzi. You know? Ah, nimekufurahisha.
Mbona kama unachekacheka?
Ruka. Ah, kamenipenda kwanza.
Mama we.
Eh, sasa ukikaa hivi mimi ndo napenda. Mambo.
Jesus.
Mchawi bwana.
Ah, usijali bwana. Umesikia? Na ukienda sehemu yoyote kuloga. Wakaanza kufanya maombi nisho.
Yupo. Fungua mlango.
Wewe nani bwana? Ah, mambo. Umesikia kana sumbua napambana nako wako kamchawi kwanza, umesikia? Usijali.
Wewe kaka njoo basi.
Mama we.
Eh, umeona anataka kupotea. Ngoja, anataka kupotea.
Njoo.